Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alqail hal ataka hadithu Musa wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin. Allahumma idkhil ala alquburi surura. Allahumma a'in kulla faqirin. Allahumma ashbi kulla ja'i. Allahumma aksi kulla aryan. Allahumma iqdi dainan kulla madyan. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma na amani Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu ambao mnanifuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, leo nimerudi tena na somo adhimu, somo kubwa sana lenye kujulikana kwa kichwa cha habari ya kwamba Mungu yupo kazini. The God is at work. Mungu yupo kazini. Kwa nini Mungu yuko kazini? Kuna watu wengi sana kwenye maisha tunaoishi huwa wanakutana na mambo fulani kwenye maisha yao, inapelekea yale mambo yakawaumiza sana, inapelekea yale mambo yakawavunja moyo sana, lakini ikawa hana namna, kwa sababu anaona hata Mungu mwenyewe hajashughulika na jambo lake. Ndio maana nimerudi nikiwaambia God is at work. Usiwe na wasiwasi, Mungu yupo kazini. Yote ambayo unayapitia, yote ambayo unakutana nayo, Mungu yupo kazini na anakutazama vizuri tu, na anajua mwisho wako ni upi, na ameshakuandalia mambo mazuri sana. Moja katika tatizo ambalo sisi linatufika, hatuamini uwezo wa Mungu, hatukubali uwezo wa Mungu, tuna shida hiyo. Wengi katika sisi tunataka tumuone Mungu akifanya majambo kama muujiza bila ya sisi kuanza kufanya kitu. Niwaambie, ni jambo zuri kuwa na imani na Mwenyezi Mungu, walakini imani bila ya matendo ni bure. Imani bila ya matendo yatakayokuthibitishia hiyo imani ni bure. Na imani ya mtu inakuja baada ya tukio fulani. Yaani mtu yeyote yule aliyethibitika kwamba ana imani alithibitika baada ya tukio fulani kutokea kwenye maisha yake, ndio akathibitika. Mfano, Nabii Allah Ibrahimu alayhi salatu wassalam alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi arini kaifa tuhyi al-maut, Mungu nionyeshe jinsi unavyohuisha mauti. Allah alimwambiaje? Qal awalam tu'min, huamini Ibrahim? Allah alimuuliza, kwani huniamini? Ibrahim akasema qala, Ibrahim akasema bala, na kuamini Mola wangu, walakin liyatmainna qalbi, moyo wangu tu nataka utulie, na kuamini sana, ila moyo tu nataka utulie. Qal, Mwenyezi Mungu akamwambia fakhudh arba'atan min at-tayri fasruhunna. Fasruhunna hii wanasema wanachuoni kwamba Mwenyezi Mungu alimwambia chukua ndege ukae nao. Kwa tukio alikufanyika mara moja. Alimwambia chukua ndege wanne alafu kaa nao, ishi nao mpaka uwazoee. Kwa hiyo Ibrahimu alichukua kama ni njiwa, kama ni kunguru, kama ni nani, lakini alichukua ndege wanne akamwambia kaa nao mpaka wale ndege wakuzoee na wewe uwazoee. Yaani uwe unawajua popote utakapowaona ujue kwamba huyu ndio ndege wangu. Unajua ndege wanafanana eh? Lakini wale wanaofugafuga njiwa na nani, mtu anawajua njiwa wake. Hata ukimwekea alofanana hapo watatu atakwambia wa kwangu ni huyu hapa, kwa sababu anakuwa ameshawazoea na anawafahamu. Kwa hiyo Ibrahimu akaambiwa tafuta ndege, kaa nao mpaka uwazoee. Halafu ukishawazoea wachinje wale ndege. Ukishawachinja watenganishe vipande vipande. Thumma ijal ala kulli jabalin minhunna juz'an, kisha vile vipande vipande viweke katika majabali tofauti tofauti. Thumma ud'uhunna, kisha waite wale ndege wako. Kwa maana mpaka alipomwambia wakuzoee, itakuwa Ibrahimu hapa alishawapa mpaka majina wale ndege. Kwa hiyo akamwambia kisha waite majina yao, yatinaka, watakujilia hao ndege sa'yan, haraka.
Wakiwa wako vile vile, yaani umeshawachinja, umeshawatenganisha. Sasa utakapowaweka kwenye majabali ukawaita, watakuja waliokuwa wazima, na hapo ndipo utakapojua. Utakapojua nini? Wa'lam, ukiona tukio hilo basi jua anna Allaha azizun hakim, kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu kisha ni mwenye hekima. Kwa hiyo Nabii Allah Ibrahim, utaona mwanzo nimekutangulizia kukwambia imani inakuja baada ya tukio. Kwa hiyo hata wewe tunakujua unamwamini Mungu, lakini Mungu anataka kuiona imani yako baada ya tukio lililokupata wewe. Mfano, leo kuna mtu akilala usiku anamwomba Mungu, nijalie na mimi maisha ya mazuri, lakini akiamka asubuhi haendi kazini, haendi kufanya chanzo chochote cha kumuingizia mapato. Huyu ataendelea kuamini kwamba Mungu hayupo. Huyu ataendelea kuona Mungu hana kazi kwenye maisha yake. Kumbuka mada yangu ni God is at work. Mungu yuko kazini, lakini lazima tujue utendaji kazi wake ukoje. Kwa hivyo mtu anaamka asubuhi anamwomba Mungu vizuri tu, halafu anaenda kulala, haendi kazini, anategemea muujiza. Wewe kama huna kitu muombe Mungu, alafu ukishamwomba Mungu pita mahala utakuta kuna mtu ana shamba hivi labda kibustani chake, mwambie bwana, naweza nikalima lima hapa kidogo. Lima bwana, nikulipe shilingi ngapi? Ah bwana, wewe nipe kile utakachojaliwa bwana. Umelima pale kakupa 10,000. Alipokupa 10,000 ukasema 10,000 sikai nayo. Ukaenda gengeni ukanunua nyanya mafungu mawili, ukaenda kwa wale washuashua Masaki kule wapi, watu ambao hawatoki kwenda magengeni, hakuna magenge katika miji yao, ukagonga geti. Jamani, nauza nyanya shilingi ngapi fungu? Shilingi 2,000. Watu wakanunua, ukajikuta umepata 20,000. Kesho enda kununua, ndio hivyo unakwenda hapo, Mungu anabarikia, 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 na hapo sasa ndio utaona Mungu yupo kazini kikweli kweli, kwa sababu ulimuomba akakupa baraka. Kuna baadhi ya watu huwa wanayafanya mambo halafu yale mambo ni Mungu ndo amewasaidia wao, end of the day hawamwamini yeye, wanarudisha shukurani sehemu nyingine. Mfano, kuna siku moja mimi aliwahi kuja mtu hapa ofisini kwetu akaniambia, Shekhe bana, mimi nina shida. Nikamuuliza shida gani? Akaniambia, shida yangu bwana, mimi nina watu na wadai lakini hawanilipi, na nikifanya kazi silipi vizuri. Hapa kuna kampuni naidai, nilifanya kazi wakawa wameniachisha kazi, lakini naidai wakaniambia mafao yangu watanipa vizuri. Sasa nahangaika shekhe, nakwenda na mawakili nahangaika nao, wana sheria nani, hawanilipi. Kwa hiyo nimekuja kwako kuomba dua. Hebu sikiza hichi kisa uone kilichotokea, alafu uone mtu alichokifanya yuko sawa. Siku alipokuja kuniambia nimwombee dua, kumbuka ameshasumbuka na mawakili, ameshasumbuka na wanasheria, ameshazungumza na mameneja sima nani, wanamzungusha tu. Siku aliyokuja kusema tumfanyie dua, tumwombee kwa Mungu ili Mungu amjalie alipwe angalau mafao yake, tumefanya dua kama leo. Baada ya siku ya tatu, yule mwanasheria wake, sikiza vizuri, yule mwanasheria wake akamtafuta, akamwambia, bwana meneja bwana kajibu bwana ile issue bwana, kwa hivyo kesho njoo tukasaini pale ukachukua mafao yako bwana. Akapita kwenye njia zile zile alizopita mwanzo zikawa zimekwama, sasa njia zile zile zimefunguka. Kwa sababu kapita kwenye njia zile zile, alipata tabu kuamini kwamba aliyemsaidia pale ni Mungu. Yeye akaona mbona nimepita kwenye njia zile zile. Alichodhania yeye ni kwamba Mungu ataleta mfumo mwingine kabisa wa kupata hela yake, yani pengine angepigiwa simu direct labda na muhasibu au na mkurugenzi wa ile kampuni, akaambia bwana njoo uchukue hela zako. Lakini alivyoona njia alizopita ndo zile zile anazopitia kwenda kuchukua hela, akaamini kwamba kilichomsababisha apewe haki yake sio ile dua, kilichomsababisha apewe haki yake ni zile process alizopitia. Wakati huo kasahau zile process alipita mwanzo na zilibounce, ziligonga ukuta. Tulipofanya dua, process zikajifufua upya. Kwa Mungu akaingia kazini. Baada ya kuona huyu bwana sasa kaleta jambo kwangu, Mungu akaamua kuingia kazini, akamsaidia wale mameneja pamoja na huyu mwanasheria wake, wakajikuta wanamsukumo, wanamsaidia. Ule bwana alipopata mafao yake, na alituahidi kwa mimi nikipata nitakuja kuwasaidia kadha kadha ofisini kwenu. Alipopata alimlipa pesa nzuri mwanasheria wake, akawalipa wale machawa machawa wengi walikuwa wanamsaidia, akatusahau sisi. Hata tulipokuja kumuuliza Nimekuwaje? Akasema jibu lake moja tu, nashukuru bwana, lile jambo limekuwa. Kwa hivyo basi, limekuwaje? Zile process za kwamba nimepita, mwanasheria bwana akafanya jambo. Ala, kumbe mwanasheria ndo kafanya jambo. Akasema ndio. Likaja kumkuta janga lingine mfano wa lile, kuna vitu vikakwama. Akarudi tena kwetu, nikamwambia watafute wanasheria wakusaidie. Mungu wangu muache, kwa sababu umempa kazi na umeshindwa kutoa malipo kwa Mungu. Malipo gani unamlipa Mungu? Mungu huna cha kumlipa, basi hata shukurani. Shukurani ni vipi? Wale waliokusababishia, kama ulivyoweza kuwalipa wanasheria, kama ulivyoweza kuwalipa mahakimu, si watu gani, madalali, machawa, ulivyowalipa, basi kuna watu walikukalia chini wakakuombea dua, warudishie hao kama shukurani kwa Mwenyezi Mungu. Akawa ameshindwa, matokeo yake sasa limemkuta balaa kubwa. Kila mmoja ataka nimwambie Mungu yupo kazini. Kama kuna siku uliwahi fanya dua, ndugu yangu unanifuatilia, jambo ukaliweka kwa Mungu, usije ukadharau yakitokea matokeo ya ile jambo, usije ukadharau ukajiona kwamba wewe ndio mjanja sana, kwamba nilifanya kwa nguvu zangu, ukaisahau dua. Madamu tu ulimhusisha Mungu kwenye jambo lako, basi God is at work. Mungu yupo kazini katika jambo lako. Kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wassalam alipotaka kuthibitisha imani, Mungu alimwambia achinje wanyama. Ilikuwa na uwezo. Mungu angemwambia haya, kaa hapo angalia ndege wanavyokufa, alafu angalia wanavyofufuka. Lakini Mungu alimwambia chinja ndege kisha utaona wanavyorudi. Kwa hiyo imani kwanza, ufanye kitu fulani ndio ujenge imani. Sasa leo nataka tumwangalie Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Atatufundisha somo hili la Mungu yupo kazini, tumuone Mungu anavyotenda kazi. Miaka ya nyuma sana, miaka ya nyuma sana ilitokea kwa wana wa Israeli. Mwenyezi Mungu aliwazungumzia wana wa Israeli, alisema hivi: wa idh najainakum min ali firauna yasumunakum su'al adhabi yudhabihuna abnaakum wa yastahyuna nisaakum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhimun. Allah anasema, kumbukeni nyinyi wana wa Israeli nilipowapa mtihani. Mtihani niliowapa, huyu Firauni alikuwa anawachinja watoto wenu wa kiume na anawaacha hai watoto wenu wa kike. Wa fi dhalikum bala'un min rabbikum adhimun, na hilo kwenu lilikuwa ni balaa, ulikuwa ni mtihani mzito uliowafika. Kwa nini Firauni alikuwa anawachinja watoto wa Kiisraeli? Alikuwa anawachinja kwa sababu Firauni aliota ndoto. Ndoto aliyoota Firauni, aliota kwamba yeye ameota ndoto nyumba zao. Firauni alikuwa ni kabila la Kibtia, halafu alikuwa na watawala wa Israeli. Sasa akaota umekuja moto, ule moto umeziunguza nyumba za watu wa Kibtia zote pamoja na nyumba zake, alafu ikaziacha nyumba za wana wa Israeli. Firauni akawaita waganga wanaojua tafsiri za ndoto. Wale waganga walipokuja wakamwambia ndoto hiyo maana yake miaka 5 ijayo mbele. Na hapa nataka tuione nukta, ujue Mungu yupo kazini. The God is at work. Mungu yupo kazini. Allah fi amali, Waarabu wanasema Allah fi amali, Mungu yupo kazini. Angalia, wakati Firauni anaambiwa kwamba miaka 5 ijayo kuna mtoto atazaliwa na wana wa Israeli atakuja kupindua utawala wako. Kipindi hicho mama yake Nabii Allah Musa hata dalili ya mimba hana. Hawa jamaa washaona. Wako watu wa namna hiyo, ndugu zanguni, wanaona mambo yenu mitaani huko kabla nyinyi wenyewe mjajipanga kuyafikia mambo hayo. Firauni akatoa amri akasema, basi kuanzia leo watoto wa kiume wote watakaozaliwa na wana wa Israeli wachinjwe. Ndio akawa anawachinja watoto wa kiume, anawaacha watoto wa kike. Lakini ikathibiti kwamba ule mwaka, kuna mwaka Firauni akasema, basi nimewaonea huruma wana Israeli, mwaka mmoja tutawachinja watoto wao, mwaka mmoja tutawaacha hai. Ule ule mwaka ambao watoto wanachinjwa, mwaka ule ule ndio akazaliwa Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Musa anazaliwa, mama yake Musa anamzaa Musa yuko ndani. Kwa story ndefu, sitaki kuzungumza story yote, kuna point naitaka tu. Nabii Allah Musa amezaliwa na mamake yuko ndani. Mama yake Nabii Allah Musa anawaza, Nitamhifadhi vipi mtoto asiweze kukutana na ukatili wa Firauni? Wakati huo huo uelewe ya kwamba Firauni ameweka askari katika kila nyumba. Atakayezaliwa mtoto wa kiume katika nyumba na Waisraeli wamalizane naye hapo hapo. Hata nyumba ya mama yake Musa pia kuna askari nje. Kilichofanyika, mama yake Nabii Allah Musa akalala usiku. Alipolala usiku akasikia sauti inamwambia hivi, ndiyo Mwenyezi Mungu anamsimulia Musa, anamwambia idh auhaina ila ummika ma yuha. Allah anamwambia Musa wakati kashakuwa mkubwa sasa, anamwambia kumbuka Musa, tulipopeleka wahyi kwa mama yako, tulipomfunulia mama yako yale tuliyomfunulia, tulimwambiaje? Anikdhifihi fi tabuti, akuweke wewe katika kitundu, fakdhifihi fil yami, kitundu hicho akitie katika bahari, falyalqihi lyamu bisahili, ile bahari itamchukua mpaka nchi kavu, yakhudhuhu, basi atachukuliwa huyo mtoto, aduwu li, na adui wangu mimi, wa aduwu la, na adui yake yeye. Kwa hivyo Mungu anamwambia mama yake Musa, wewe unaogopea nini mwanao? Anasema naogopa asije akakamatwa na Firauni. Firauni akimkamata kitatokea nini? Firauni akimkamata atamchinja. Allah, unaogopa hicho? Sasa ngoja nikupe mbinu. Mbinu gani? Tafuta kitundu. Baada ya kitundu mtie ndani ya kitundu. Baada ya hapo kamtie kwenye bahari. Baharini tena. Nukta ya kwanza, mama yake Musa anawaza, nikamtie mwanangu baharini tena? Bahari huwa ina kawaida ya kuangamiza. Bahari huwa haimfungi mtu, bahari inamwangamiza. Na inasemekana baadhi ya wanachuoni mafasiri wanasema Musa hakuingizwa kwenye bahari hii ya kawaida, aliingizwa kwenye mto Naili. Na mto Naili kwa wakati ule ulikuwa ndio mto unaotumika kuchukua kafara za watu. Watu wanatupwa pale ni kama kafara. Mto ule ule unaochukua kafara, mto ule ule ulimchukua Musa na kumheshimisha. Ngoja nikwambie, sio kila mtu mbaya kwa fulani anakuwa mbaya kwa mwingine pia. Anaweza kuwa mtu mbaya kwako lakini akawa mzuri kwa mwingine. Somo tunalolisoma hapa katika kisa hiki, kama mto Naili ulikuwa ukiwatafuna na kuchukua kafara za watu wanaotupa pale na watoto, ulishindwa mto Naili kuchukua kafara ya Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Tabahan, Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam akawekwa kwenye kitundu kwa stori ambayo Allah mwenyewe anatusimulia. Akawekwa kwenye kitundu, basi maji yakamchukua yale yakampeleka mpaka kwa Firauni. Sasa angalia maajabu mengine. Siku ile ambayo Musa anawekwa, mke wake Firauni ambaye ni Mama Asia alikuwa na tabia. Mke wake Firauni ambaye ni Mama Asia alikuwa na tabia, kila baada ya mwezi ama miezi miwili anakwenda nchi kavu kwa ajili ya kukoga. Siku ile ambayo Musa amewekwa kwenye kitundu aende nchi kavu ilikuwa ndio siku ambayo mama mke wake Firauni anakwenda kukoga kwenye maji. Nini tunajifunza hapa? Tunaenda nukta kwa nukta. Tunachojifunza hapa ni kwamba Mungu huwa anawaleta watu sahihi kwako katika wakati sahihi. Mungu akiwa kazini analeta majibu sahihi kwa wakati sahihi. Mathalan, ingelikuwa Musa katiwa kwenye kitundu alafu anapelekwa nchi kavu, alafu ile sio siku ambayo Mama Asia anakuja kukoga, ingekuwaje mfano? Yaani ingekuwaje? Iwe kaenda kuna walinzi tu, manake siku ile akienda Mama Asia walinzi wote wanampisha, si mke wa mfalme? Walinzi wale wa kiume wote wanampisha, mama anakuwa peke yake anajitawala kwenye maji. Mungu akaivizia siku ile ambayo Mama Asia anakwenda kukoga, ndio Mungu akamtuma mama yake Musa amtie Musa kwenye kitundu ampeleke, kwa sababu anakwenda kukutana nani? Na Asia. Hata wewe waweza kutoka nyumbani kwako ukiwa huna hili wala lile, kumbe Mungu kakuandalia mtu fulani hivi, unakwenda kukutana naye na ndio anakutoa kimaisha. Basi hivi msidharau watu katika mazingira yoyote yale, hujui nani anaweza kukusaidia katika maisha yako. Leo mama yake Musa angelikataa wazo lile kwamba baharini, kisha Mungu alimwambia yakhudhuhu aduwwun li, atachukuliwa na adui yangu, wa aduwwun lahu, na adui yake yeye. Mama yake Musa alivyosikia neno adui angegoma, Ilikuwa anamuua mwanaye, lakini akasema kwa kuwa sauti ni ya Mungu basi mimi nitafanya. Na siku zote ndugu zangu, unapoambiwa jambo hili lipo kwenye dhamana ya Mungu, Mungu ndo analifanya, hebu mpe imani yako 100% basi. Usianze kusema bana, pamoja na kuwa Mungu lakini hii hapana. Hapana. Mamake Musa aliposikia kwamba hii ni sauti ya Mungu aliruhusu. Angalia sasa, Musa anakutana na mama Asia katika wakati mwafaka, siku mwafaka, muda mwafaka. Kwa nini? Kwa sababu the God is at work. Mungu alikuwa kazini muda wote, anatengeneza mipango ya mafanikio ya Nabii Allah Musa alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo Musa akakutana na mama Asia. Mama Asia akamchukua Musa akaenda naye nyumbani. Allah alimwahidi kitu mama yake Musa, alimwambiaje? Anikidhifihi fitabuti fakdhifihi fil yammi falyulqihi lyamu bisaili yakhudhuhu aduwwun li wa aduwwun lahu wa alqaitu alayka mahabba. Ya salam. Aya hii kama unataka mtu akupende kupita maelezo, unataka kupendwa, kuna demu unamfuatilia afa anazingua. Wewe mwanamke, kuna mwanaume unampenda afa anazingua. Sharti lako upate kitu kimoja tu, apate kula kitu kinachotokana na wewe, yani akinywa maji uliomnunulia, akila chakula, basi utaisoma hii aya wa alqaitu alayka mahabbatan minni. Ya salam. Isome mara idadi kadhaa. Ukitaka idadi gani nitafute, nitakuelekeza idadi kadhaa. Mpe yale maji. Yani wewe baby, nunulie maji, nunulie chipsi, soda, basi hao usipate shida. Wewe unaenda mwenyewe dukani, ipige ile haya, alafu mpeleke, akinywa tu utaona na kuangalia angalia, vipi, I love you, I love you too, imeisha hiyo. Lakini mapenzi ya kweli, Nataka yale mapenzi ya watu kwenda kuwa mke na mume ndio nayazungumzia hapa. Taban. Walqaitu alaika mahabbatan minni, Mungu anasema nikatia mapenzi kwako, walitasna ala aini, na upate kutulia jicho lako. Ya salam. Mapenzi hayo sio mapenzi yale alimbwata kupita kwa muda, jicho linatulia, yani unapendwa kweli kweli kabisa. Hiyo haya nimekupeni faida. Nyingine, Mungu anaendelea kusema itamshi ukhtuka, anamwambia Musa, kumbuka dada yako alipokwenda, fatakulu hal adullukum ala man yakfulu. Hapa nataka tusome kitu pia, mimi nakwenda nukta baada ya nukta, mada yangu na mazingatio yangu nitaleta mbele ya safari, lakini hapa tusome kitu. Huyu dada yake Musa alikuwepo katika jumba la Firauni siku ambayo walikuwa wanafanya kazi za bustani mle ndani, siku ambayo Musa kagoma kunyonya kwa sababu mama Asia hajawahi kuzaa. Kwa hiyo kukawa kuna vijakazi tu anamnyonyesha Musa, ama anachukua maziwa ya ng'ombe anamnyonyesha. Siku hiyo Nabii Allah Musa kichanga bado kidogo kikagoma kunyonya, na Mungu alimwambia mama yake Musa, huyu utamnyonyesha mwenyewe na utaishi naye wala hakuna shida. Mama yake Musa akawa anasubiri huo muda ufike. Ilipita miezi kadhaa tabani ya kuonana na mwanaye. Siku hiyo Nabii Allah Musa akagoma kunyonya. Kila ziwa analetwa anakataa, kila mtu anakuja anakataliwa. Wakati mjadala wa nani atakayemnyonyesha Musa baada ya kuwa kila ziwa Musa analikataa, dada yake Musa alikuwa mle ndani akajiongeza. Na hapa nataka niwaelekeze watu namna ya kujiongeza kwenye mambo. Ikiwa Mungu yupo kazini, una nafasi ya kujiongeza katika jambo ili Mungu atende kazi yake. Mfano, dada yake Musa hapa akamwambia Firauni na mke wake, hal adullukum ala man yakfulu, nikupeni habari ya mtu ambaye atamnyonyesha huyu mtoto. Hivi mnajua kwamba mimi najua kuna mtu ni mtaalamu wa kunyonyesha watoto. Laiti kama huyo mtu nitamleta hapa anaweza kumnyonyesha huyu mtoto vizuri tu. Basi Allah anasema farajaanaka ila ummika kaitakarra ainuha wala tahzan, tukakurudisha Musa kwa mama yako kwa staili hiyo. Hapa huyu dada yake Musa alipoona kuna mjadala wa kunyonyesha, na yeye alikuwa anajua kwamba huyu mtoto anaelelewa nyumbani ni ndugu yangu, mtoto wa mama yangu. Ingelikuwa mtu mwingine alivyoona vile, kwanza angetoka kwenda kumwambia mamake, mama, leo kumetokea mambo. Mambo gani? Mtoto nakwambia hataki kunyonya, hamna mtu wa kumnyonyesha. Mama yake akimwambia nenda basi kawaambie mimi nije kunyonyesha. Hakusubiri hilo, alijiongeza mwenyewe. Na tunatakiwa kwenye maisha tuwe na watu ambao wanajiongeza. Hata ukiwa na rafiki Uwe na rafiki mwenye uwezo wa kujiongeza. Yaani imefikia mahala rafiki yako akakutana na fursa huko alipo, akaambiwa hivi, rafiki yako fulani ana uwezo wa mfano anauza rafiki yako Hamisa ana uwezo wa kusomesha vizuri, asiseme ngoja nikamuulize Hamisa. Anatakiwa aseme yule mashallah, yule bwana yuko vizuri, tena akisomesha akusifia. Lakini akisema sijui kwa kweli, sina uhakika, mimi sijamuona, ngoja nirudi. Hatutaki watu wa namna hiyo. Mtu anatakiwa ajiongeze. Ndio somo tunalolisoma hapa, hal adullukum ala man yakfulu. Akawaambia ni kwamba atakayemnyonyesha. Hakutuma hili wala hakujua mpango wa Mungu ni upi kwa Musa, hakujua, akajiongeza tu. Mkewe Firauni akamwambia sawa, kama kuna mtu namjua mlete. Aliporudi ndio anaambia mamake, mama mtoto kule kazingua kadha kadha kadha, kakataa kunyonya. Mimi nikasema kuna mtu anaweza akamnyonyesha, na mtu mwenyewe nimekupointi wewe, na mnajua mama yule ni mtoto wako, inawezekana ndio fursa hii ya kwenda kumwona mwanao. Mama twende. Umeona fursa ilivyotumika. Mungu yupo kazini. Kwa Mungu anawatumia watu, kamtumia dada yake Musa, kamtumia huyu mama yake Musa. Alipokwenda kule akampata mwanawe, akapewa amnyonyeshe, tena akawa analipwa na hela nyingi akiwa ndani ya jumba la Firauni akimnyonyesha mwanawe. Kwa stori hii, kwa utaratibu huu, Mungu yupo kazini. Sasa shida yetu sisi tunapenda sana kuona Mungu anatufanyia kwanza kabla sisi hatujajiongeza katika anatakiwa kufanya. Kisa ukiendelea nacho utaona kuna mahala Musa alikuwa anakimbizwa na Firauni, akafika mahala akakuta mbele kuna bahari. Musa akamwambia Mungu, nifanyeje? Mungu alikuwa na uwezo kumwambia Musa, subiri uone nitakachofanya. Bahari ganda, ingeganda akapita. Lakini Allah alimwambiaje? Idrib bi'aswaka al-bahri, ipige bahari kwa fimbo yako. Alivyopiga ndo bahari kaganda, ili nini? Aone kwamba Mungu yupo kazini, Mungu anatenda kazi. Hata Nabii Allah Ayubu alayhi salatu wasalam alipokuwa amelala anaumwa, yuko hoi bin taabani, Allah alimwambiaje? Urkudu birijilika hadha mughtasalun baridun wa sharabu, piga miguu chini. Allah, huyu mtu hajiwezi, anaumwa, yuko taabani. Pamoja na hayo piga miguu chini. Alivyopiga miguu chini yakatoka maji. Kama hilo halitoshi, ukija kwa mama Maryam wakati ameshikwa na uchungu, anaambia Mwenyezi Mungu, mutu kabla hadha, ya laitani mutu kabla hadha wa kuntu nasiyan mansia, natamani ningekuwa nimekufa kabla ya hili, ningekuwa nishasaulika. Allah alimwambiaje? Wa khudhi ilaiki bijidhi nakhla tusaqit alaiki rutaban jania, tikisa kigogo cha mtende. Huyu mwanamke yupo katika hali mbaya, Allah anambia tikisa. Kwa nini? Ili kitakachotokea pale Mama Maryam aweze kujenga imani kubwa. Na sisi tunapotaka kutibiwa na mtu, tunapotaka kuondosha matatizo yetu, tuonyeshe kwanza mfano. Na ndio maana Mtume akasema dau mardakum biswadakati, yaombeeni matatizo yenu kwa kuyatolea sadaka. Hakusema dau mardakum waswadakati au dau mardakum fi sadakati. Angelisema dau mardakum wa sadakati, ingelikuwa mtu unaweza kumwambia bwana wewe nitibie kwanza, alafu nikishapona nitakulipa. Watu wengi huwa wanafanya hivyo. Kuna mtu ana maradhi mazito mazito, anamwambia shehe, kutokana nilivyopigwa na nilivyohangaika, wewe nitibie. Ukinitibia baba, hela yako ninakupa. Kwa hiyo pesa za dawa ninunue mwenyewe, kama kuna mbuzi nikununulie mie, nikufanyie kila kitu nikufanyie mie. Kwa hiyo wakati wewe unasubiri kwanza upone ndo ulipe, Mungu anasubiri ulipe ndo upone. Vice versa. Kama leo kuna baadhi ya wadada hataki kuolewa, anasema mimi nampima huyu mwanaume ili akupe pesa uone kama sio bakhili anioe, na mwanamume anampima mwanamke kama hapendi pesa ni muoe. Umeona mtihani huu? Mwanamke sasa, ngoja huyu, ngoja kwanza nimuone anatoa pesa kwanza, huyu sio bakhia, anapiga kumwomba, baby nina shida ya 500,000, anaomba hela, sio kwamba ana shida kweli ya hela, anataka mpime tu mwanaume, nikiwa na shida anaweza kunisaidia, sio kama ana shida kweli. Wakati umepiga simu na mwanaume, mwanaume naye anasema simpi sasa, nataka nimuone naye anaweza kuvumilia kwenye hela. Mwana mtimba wanahitaji, yani mchanganyiko wanahitaji vurugu vurugu, kimeumana hapo, vurugu vurugu. Sasa huyu anasubiria pe hela, aamini kwamba anaweza kunioa, huyu anasubiria siombe hela, aamini kama Naweza ni kama mnakuwa mnakutana hivyo. Kwa hiyo wakati wewe unasubiri kwamba nataka shekhe anitibie kwanza ama utabibu anitibie kwanza ndio nimlipe, Mungu anasema mimi nasubiri ulipe kwanza ndio nitoe fatwa yangu. Kwa nini? Fanya kwanza jambo ili muone Mungu yupo kazini, anafanya kitu. Haya ndio nilikuwa nataka nieleze kwenu. Kwa sababu hiyo, ndugu zangu, tunapofanya dua, tunapoombewa kwa Mungu, lile la kuombewa ni jambo lingine na utendaji wa kutokea mambo ni jambo lingine. Sio kila anayeomba atajibiwa na sio kila asiyeomba hajibiwi. Kuna watu wanapewa vitu hata hawajawahi kuomba. Mfano, niambieni katika sisi nani ambaye alilala yani kabla hajatokea duniani alimwambia Mungu, mimi ukiniomba duniani nataka uniombe na mikono miwili na macho yangu ya kutosha na pua vizuri na hivi na hivi. Nani? Hakuna, lakini Mungu alifanya mwenyewe. Na kuna watu leo wanajua mimi nikilala usiku kuamka ni lazima, ni wajibu. Sio lazima. Ujue kwamba unapolala usiku Mungu anachukua roho yako. Kwa hiyo kuamka kwako ile ni kama bahati, na ndio maana ukiamka unatakiwa usemaje? Alhamdulillahi alladhi ahyana baada ma amatana wa ilaihi an-nushur. Unatakiwa uombe Mungu kwamba nakushukuru umenihuisha baada ya kuwa ulinifisha. Kushukuru ni moja katika jambo unaonyesha respect, unaonyesha kwamba kweli li jambo kwangu alikutokea kwa lazima, limetokea tu kama by emergency, Mungu kaamua kunifanyia hivi. Kwa hivyo tuweni na tabia ya kushukuru tunapofanyiwa dua. Kuna watu leo wanakuja kuhangaika, wanataka watoto, wanatumia gharama kubwa, madua, unaandikia makombe, unafanya hivi. Akipata mtoto kesho unasikia kafunga beni uwanjani nini, anamcheza mtoto wake, anashukuru kwa kupata mtoto, aenda kumshukuru Ibilisi. Mungu ndo alompa, anakwenda kumshukuru Ibilisi, piga beni, ghasia, magoma, miziki wanacheza, bora ni enjoy. Kiuza nini? Kapata mtoto, kaletewa na Ibilisi. Tusiende hivyo. Tunatakiwa kwamba sisi tunatakiwa tumshukuru Mungu. Kwa Mungu kakupa, mshukuru Mungu. Leo kuna watu walikuwa wanatafuta ndoa kwa gharama kubwa sana. Ndoa anaitafuta kwa gharama kubwa, anafanyiwa madua, makafara anafanyika, anani mwagwa nyama, damu za wanyama, chinjwa wanyama huko na huko. Siku ya ndoa anaenda kaangalia sherehe yao wanavyokuwa. Vurugu vurugu, watu watakunywa, watalewa. Kwa hiyo ndio shukrani yenu kwa Mungu hiyo. Chunguza, nataka nikupeni homework, chunguza ndoa nyingi zinazofungwa katika mifumo kama hiyo, ndoa ambazo zilitangulia na Mungu alafu siku ya ndoa zikaja kufanyika vurugu za kishetani, hizo ndoa hazidumu. Zichunguzeni zote, mtaona Mungu anakataa, anasema hapana, siwezi kushiriki katika ujinga mnaofanya. Kwa hiyo basi, ndugu zangu, Mungu yuko kazini. Hali yoyote unayopitia ndugu yangu, nikupe moyo leo, usikate tamaa. La taknatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Mungu. One day Mungu anakuona na uridhike tu. Kitendo cha kumuomba Mungu, kubali matokeo kwamba jambo lako lishafika kwa Allah, halina kipingamizi. Mungu atafanya tu. Wewe una wasiwasi gani na yeye? Mwache afanye kazi, akutolee wabaya, akutolee takataka, akutolee matatizo matatizo. Sometimes Mungu ukimwomba, kazi ya kwanza anaoifanya ni kukutolea wanafiki. Anakutolea kwanza wanafiki kwenye maisha yako. Na tuone, tujue tabia kwamba Mungu anakuingizia mifumo mipya. Yaani ukimwomba Mungu katika jambo anakuingizia mifumo mipya. Kwa mfano sisi tushawahi kufanya dua ya mtu. Kuna mtu alikuja akatuambia, mashehe, mimi naomba mniombee dua nipandishwe cheo kazini. Wenzangu kila siku wanapanda vyeo tu, wengine watoto wadogo wanakuja wananipita. Kwa vile alivyotusimulia sisi tukapata mwamko wa jazba, tukamwambia, ilikuwa ni siku ya Jumatatu nakumbuka, tukamwambia tunafanya dua Jumatatu ya leo mpaka Jumatatu ijayo unaongezwa cheo. Bwana akasema nitashukuru. Tumefanya dua. Jumatatu ilipofika anakwenda kazini, sekretari anamwambia bwana bosi kasema leo ukija uende ofisini kwake. Akasema mambo si ndio hayo bwana. Alipoingia kwa bosi anapewa barua, anaambiwa tumekupiga redundancy. Badala ya kuongezwa cheo kafukuzwa kazi. Anauliza imekuwaje? Anaambia tumekupunguza tu. Mmepunguza wangapi? Anaambia tumekupunguza wewe tu. Ukitoka hapa nenda kule hazina kachukua mafao yako kina mgongo chako uondoke, hakuna kazi. Yule bwana alipiga simu, acha nitukane. Shehe gani wewe? Muongo mkubwa. Kwa nini? Mimi nimekwambia niongezwe cheo, nimeenda kuachishwa kazi, dua zako kinyume nyume basi. Aka mpaka nikiingia online siku nyingine ananitukana. Mpaka nikawa naona tabu. Baada ya miezi mitatu yule bwana akafungua kiduka, zile pesa alizopata akakaa na mke wake nyumbani na watoto wake. Baada ya miezi mitatu ananipigia simu, shekhe uko wapi? Kaambia niko ofisini, nakuja. Ambia sawa. Alipokuja anafungua tu mlango anaingia, ananiambia kwanza shekhe, Allahu Akbar, tupige takbira. Za nini? Anambia tupige. Tukapiga takbira. Akaniambia kweli Mungu yupo kazini.
Nikamwambia Mungu yuko kazini kivipi? Akaniambia ngoja nikwambie sasa kilichotokea. Anasema unakumbuka mimi nilikwambia nataka kuongezwa cheo, matokeo yake nikafukuzwa kazi? Nikamwambia nakumbuka. Akaniambia kumbe muda ule Mungu yupo kazini bwana. Kivipi? Akaniambia kilichotokea, alipita waziri mwenye dhamana katika kampuni niliyokuwa nafanyia kazi, akaigundua ile kampuni haina vigezo na masharti vya kuendelea kutoa huduma. Waziri akaamrisha kampuni ifungwe na wale viongozi wote wa kampuni mali zao zikataifishwa. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba cheo, kwa hiyo ningepandishwa cheo leo nilikuwa kwenye mfumo wa kutaifishwa mali zangu. Anasema kama hilo halitoshi, wafanyakazi wadogo wadogo wote walikuwa kwenye level yangu mimi wote wamefukuzwa kazi na hakuna aliyelipwa senti 5. Tofauti iliyotokea, mimi nilifukuzwa kazi, mafao yangu nikalipwa. Wenzangu wamefukuzwa kazi, hawajalipwa chochote. Ofisi ni ile ile, kampuni ni ile ile, mabosi ni wale wale, mambo yakawa tofauti. Usiogope, biashara hiyo hiyo mnafanya wote, wote mnauza nyanya, wote mnauza vitunguu, wote mnauza mitumba, wote mnauza viatu, wote mnauza TV, wote mnauza simu, lakini Mungu anafanya kazi kwa kila moja na nafasi yake. Almuhimma, tumwombeni Mwenyezi Mungu atubarikie katika biashara zetu, na ziko dua adhimu. Na leo nataka nitoe zawadi ya moja katika dua kubwa sana ambayo kama mambo yako hayaendi magumu mazito, mtie Mungu kazini ashughulike na jambo lako. Unamtiaje kazini? Surati Taha hii ambayo tumeipitia hapa Nabii Allah Musa. Hii Surati Taha ni sura nzuri sana kwa ajili ya kutengeneza mambo ya kazi. Isome Surati Taha yote, ukiweza isome mara tatu. Kuna mara moja, kuna mara tatu, mara tano na mara saba na mara tisa mwisho. Utachagua una nishati ya kiwango gani. Isome sura hii, utaisomea katika maji. Ukimaliza utasoma aya 4 nadhani zipo katika Suratul Mu'minuna, aya za mwisho kabisa zinaanza hivi afahsibtum an zipo aya 4 za mwisho za Suratul Mu'minun, utazitafuta hizo afahsibtum an la khalaqnakum min, inasema namna hiyo mpaka mwisho. Utakapoisoma aya hizo utazichanganya na hii Suratul Taha ambapo umeisoma mara moja au tatu au tano au saba, kisha utazisoma hizo aya 4 zilizo katika Suratul Mu'minuna za mwisho, utazisoma mara 4, kisha utamswalia Mtume kwa aina ya swala uitakayo, kama ni swalatu Ibrahimia, kama swalatu Naria au ni swala ya kawaida, utamswalia mara 21. Ukimaliza hapo, inua mikono yako, mwambie Mwenyezi Mungu, nipe njia mafanikio, barikia. Kama una kazi, mwambie Mungu ibarikie kazi yangu. Kama unahitaji cheo, mwambie Mungu nahitaji cheo kwenye kazi yangu. Hizi sura zina uwezo mkubwa wa kukusaidia. Au tafuta dawa moja, wewe ambao hujui kusoma, pengine kuna dawa inaitwa Suluhu. Dawa hii ukiipata ukaitumia kuichoma, kwa sababu dawa hii mara nyingi inakuwa imesomewa. Kwa hiyo ukiitumia kuichoma, ukajifukiza ama ukaitia kwenye mafuta ukajipaka, ni dawa adhimu sana ya kuweza kukusaidia kurudisha mambo yako na Mungu kufanya kazi kwa ajili yako. Ujumbe wetu wa leo, MUNGU YUPO KAZINI. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwa mawasiliano, piga simu zinazopita hapo chini. Kama una swali lolote, una chochote unataka kufanya, basi tumia simu hapo zinazopita hapo chini, utatupata moja kwa moja. Ofisini kwetu ni Mbagala Kizuiani. Ukifika hapo utaulizia tu Sheikh ABALQAASIM, utanipata na mambo yataenda vizuri. Mpaka hapa niseme ila huna antahi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.